To my channel. And also press this bell icon.
Ishu kubwa kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na Yusuf Kagoma, mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kufuta kila picha ya Wekundu wa Msimbazi Simba na klabu yake kwenye peji yake ya Instagram. Niko na mwamba hapa, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema kwanza?
Bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Mambo yanakwenda kabisa.
Naona kikosi kimekuwa pipa, lakini huku Bongo Yusuf Kagoma bwana hakieleweki huku bwana.
Kwani hakuondoka?
Yusuf hajaondoka bwana.
Yusufu ni majeruhi. Yusufu ni majeruhi na vitu vingine unajua unapotaka kutengeneza jambo lako, sawa, ili kuwatoa watu mchezoni wasikuzungumzie, huwa tunawaanzishia jambo. Umeelewa? Simba ni timu kubwa, Simba ni taasisi kubwa sana. Umeelewa? Ili watu wawe wanamzungumzia nani? Kagoma na Simba yake. Wasizungumzie Simba wanaenda kucheza na klabu Constantine. Si umeelewa? Kwa hiyo ndo Simba ilivyo. Lakini mimi na sina wasiwasi kabisa kwamba Kagoma ana matatizo na Simba, hicho kitu hakipo. Kwanza kijana ni kijana mpole, hana shida ya aina yoyote na anaipenda Simba. Kama angekuwa haipendi Simba au ana matatizo na Simba, angeenda Yanga. Kwani timu ya kwanza kumtaka nani? Si Yanga?
Yanga
Angeenda Yanga kama angekuwa haipendi Simba.
kwa hiki ambacho kimetokea kwenye peji yake ya Instagram, wengi wanasema kwamba labda ana changamoto na Wekundu wa Msimbazi Simba.
Hakuna changamoto yoyote. Hakuna changamoto yoyote. Chini ya uongozi wa Mo Dewji hakuna changamoto ya mchezaji ni pesa. Kwani Kagoma au changamoto ya mchezaji labda strike zake, sawa? Umeelewa? Au hapati namba. Kagoma hapati namba Simba. Simba kaumia, yeye ndo first 11, yeye ndo CEO wa timu. Ndo mchezaji namba 6 defensive pure defensive midfield wa Simba. Umeelewa? Baada ya kuumia ndio Okejepha amechukua nini? Amechukua nafasi. Na Ngoma amechukua nafasi. Lakini bado watatafuta sana ya kuongea. Lakini ni vitu vya kawaida sana mchezaji kufuta posti zake. Bora angefuta za Simba tu, kafuta posti zote. Imeandikwa nini pale kwenye posti?
No post.
No post, si ndio? Ina maana amefuta zote. Sasa wewe unajuaje kama Simba? Basi atuseme na mkewe, demu wake, kama ilikuwepo.
Kama ilikuwepo pia.
Ina maana vitu vyote, ina maana wote tuseme nao wote na ugomvi nao. Yeye amefuta posti zote. Umeelewa? Amefuta posti zote. Zingekuwa posti zingine kazi yake, afu kafuta ya Simba tu. Unasema huyu mtu ana beef na nani? Na Simba. Lakini yeye ameamua kufuta posti zote. Sasa hujui. Sawa, hujui kwamba ana tatizo na nani. Umeelewa? Lakini Kagoma ni mchezaji wa Simba. Uongozi wa Simba una uweredi. Kama ungekuwa na tatizo ungewasikia. Au Kagoma mwenyewe angesema, lakini Kagoma hana shida yote na Simba.
GB 68 kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Constantine, hiki labda kimewashtua mashabiki wengi wa hasa wa klabu ya Simba. Huoni pia inaweza ikawaondoa mchezoni kama mashabiki?
Kuna kwanza Kagoma yeye alikuwa achezi. Sawa, Kagoma alikuwa majeruhi. Kwa hiyo kikosi kilichokuwa kinafanya kazi Fabrice Ngoma, Deborah Fernandez, Okejepha, kuna Mzamiru, wote wako vizuri. Na ndio aliondoka na nini? Na timu. Kwa hiyo mimi sina shaka leo, ukiona mshabiki anakuwa na mashaka juu ya hilo, basi huyo akili hana. Lakini kwa shabiki bora anayojua Simba, pindi napoenda kucheza na Mwarabu ugenini, anajua Simba. Umeelewa? Simba ilikwenda Misri. Umeelewa? African Football League. Kwani namba 6 alikuwa nani? Si Mzamiru? Tukapata sare kule 1-1. Umeelewa? Simba imekwenda na wale nani? Na El Hilal Tripoli. Simba wamecheza vizuri tu. Wamepata sare ugenini. Simba wamecheza na Wydad Casablanca nyumbani kwao. Mwisho wa siku Wydad anaomba po. Anafunga goli la dakika ya 94. Umeelewa? Goli la refari. Simba amekwenda ugenini tena na Jwaneng Galaxy. Tumeenda kutoka nao bila bila kwao. Simba ameenda na ASEC bila bila. Namba 6 Mzamiru, Fabrice Ngoma. Na wote wapo. Bado Kagoma uwezo ukasema kwamba eti ni tegemezi la Simba, kwamba akikosekana Kagoma tayari wana Simba eti tustuke. Tutastuka kwa sababu ni mchezaji wetu. Umeelewa?
Na ni mchezaji mzuri, ni wa kwetu. Lakini sio kwamba Simba eti kuelekea mechi hii kwamba eti kuna kitu kuna mapungufu yatafanya nini? Yataonekana. Hicho kitu bado. Kagoma bado, Kagoma ndo anatengenezwa aje kuwa huko afikie level za kina Mzamiru, kwamba akiumia Mzamiru, akiumia Fabrice Ngoma, basi tayari wana Simba lazima tufanye nini? Tuteteleke.
Hivi shughuli yake ulishuhudia dhidi ya Al Ahli Tripoli, unaikumbuka ile GBC nani?
Shughuli yake, Kagoma ni shughuli anaijua.
Ukiambiwa uzungumzie dakika mbili, ni mchezaji wa aina gani Kagoma?
Kagoma ndio maana nasema Tanzania ukichukua pure defensive midfielder, Kagoma lazima awe namba 1 kwa wazawa.
Oh, sawa.
Umeelewa? Lazima umweke nani? Umweke Kagoma. Si umeelewa? Yaani Kagoma ni pure defensive midfielder. Yaani unapokuwa na Kagoma sawa ni sawa sawa umepunguza gharama ya professional player. Kwa sababu namba 6 ili umpate pure defensive midfielder lazima umlipe kuanzia mshahara wa milioni 20. Yaani ule pure kabisa typical kuanzia milioni 20 mshahara wake. Lakini mtu kama Kagoma unamlipa milioni 8 au 10. Maana yake utakuwa umeokoa milioni ngapi? Takriban milioni 10 hapo. Kwa sababu kitu anachokuofa ni kile kile ambacho anatoa ma professional nini? Professional player. Na Simba tumeaswa sana kupata pure defensive midfield. Umeelewa? Amekuja Sawadogo hapa tangu aondoke James Kotei, akaja Fraga, akaja Tadeo Lwanga. Sasa kutokea hapo tukawa tunaaswa kupata pure mchezaji wa mwisho pure defensive midfielder ni Fraga Oliveira. Na huyu nani? Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga ndo wa mwisho. Umeelewa? Lakini baada ya Tadeo Lwanga akaja Kanuti, bado Kanuti hakuweza kuwa kama pure defensive midfielder, bado alikuwa anacheza kama namba 8. Kwa hiyo ina maana pure defensive midfielder kuwapata ni ngumu sana. Umeelewa? Lakini Kagoma hapa ndo unapata picha kwa nini Young Africans walikuwa wanamhitaji nani? Walikuwa wanamhitaji Kagoma kwa udi na uvumba, kwa sababu Kagoma ni pure defensive midfielder. Kagoma kama angekuwepo Yanga, Aucho angekaa benchi. Angekaa benchi. Umeelewa? Yaani wana Yanga wasingekuwa na hofu kwamba Aucho anaumwa, Aucho yuko majeruhi, Aucho amekaa benchi, anacheza Kagoma, afu wana Yanga wangestuka. Hicho kitu kisingekuwepo. Kwanza umri mdogo, alafu ni pure defensive midfield.
Ndio maana walimtaka.
Ndio maana walimtaka tena kwa udi na uvumba. Lakini kutokana na hela yao, mfuko wao ni mfupi, bosi aliamua kuingilia dili kati, bosi amefanikiwa kwa sababu ana pesa. Na mchezaji anahitaji maslahi. Kwa hiyo Kagoma ni pure defensive midfielder. Ni namba 6 bora.
Kiufupi zaidi unaweza kusema kwamba Kagoma yuko na furaha akiwa ndani ya klabu ya Simba.
Yuko pure yani yuko very happy.
Licha ya haya yote ambayo yanaendelea.
Mimi nina uhakika kabisa ukiona mtu kafuta posti zote, ina maana kuna mtu ana tatizo naye. Sio klabu yake. Kama angekuwa na tatizo na Simba, angefuta posti za Simba tu. Kwani si unaziona? Si unazidelete, una select tu ta i. Lakini amefuta zote posti pale na zungumza nini? Zero. Alafu na Kagoma hawezi akawa na matatizo akaingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mtandao. Chama alisajiliwa Yanga akwenda Simba, lakini posti za Simba bado alikuwa hajafuta. Baada ya watu kuongea sana ndio akaja akafanya nini? Akafuta. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kama angekuwa na ugomvi na Simba angefuta posti za Simba. Yaani wana Simba wakae walijue wazi. Kagoma hana matatizo na uongozi wa Simba wala klabu ya Simba. Tusijaribu kutolewa mchezoni. Tunaelekea kwenye mechi ngumu. Hem, tu focus. Sawa, tuwe na nini? Tuwe pamoja na timu yetu, ingawa hatuna uwezo wa kwenda, tuwe na timu yetu morali. Kwa sababu kuwa na timu pamoja kuna aina mbili, kuna material alafu kuna ideal. Material maana yake you are there. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ina maana by practically na wewe upo na timu pamoja kule kule ilipoelekea. Lakini kiideal maana yake unakuwa ni morali. Yaani kimoyo upo nini? Upo na timu. Yaani kiroho. Umeelewa? Spiritual. Ina maana unakuwa uko na timu. Kwa maana yake wewe kazi yako ni kumomba Mungu, kuwaombea wachezaji wako na kuiombea timu yako ipate mafanikio, ili iweze kuletea nini? Kuletea kitu. Kwa kimorali mimi sasa hivi timu ishaondoka na mimi niko huko huko. Si umeelewa? Practical material niko Bongo, lakini kiideals mimi niko kule. Niko Algeria na timu yangu sasa hivi. Tukageuza nao. Tulipogeuza nao comeback wale tumepanda nao ndege moja. Wanashuka hapo. Wanakuja hapo wanacheza chuma 3 bila.
Nasreddine Nabi anafungishwa vilago, yeye ndo alikuwa kocha wa Al Merrikh ya Sudan. Ndio Yanga wanamuona Nasreddine Nabi, kumbe kuna kocha anaitwa Nasreddine Nabi. Kila kitu tunawaletea sisi. Wachezaji tunawaletea sisi, makocha tunawaletea sisi. Umeelewa? Tukawa na pointi ngapi hapo? 10. Simba ameshafanya, amefuzu. Sisi tuna pointi 10, National Al Ahly ana pointi 4. Kesho yake ndo National anacheza anapata pointi 3, anakuwa na ngapi? Na 7. Simba ameshafuzu, anaongoza kundi. Umeelewa? Na ndo kwa mara ya kwanza Simba anaanza makundi mpaka anafanya nini? Mpaka kundi, mpaka mechi za makundi zinaisha. Simba anaongoza kundi mpaka mwisho. Hiyo story haijawahi kuwekwa na timu yoyote. Yaani TF kundi linaanza, Simba anaongoza kundi na haijavunjwa mpaka kundi linaisha.
Na haijavunjwa bado mpaka
Na hakuna mtu alokaa na National aongoze kundi. Ndio kwanza Mamelodi msimu wa mwaka nadhani ulikuwa msimu wa mwaka juzi. Umeelewa? Mamelodi ndio kaongoza kundi, National akawa wa pili. Walikuwa Mamelodi Sundowns, National Al Ahly, alikuwa Coton Sport, timu ya kina Che Malone Fondoh na nani? Na El Hilal Tripoli, na El Hilal Omdurman. Si umeelewa? National na ni Mamelodi kamaliza na point 13, National kamaliza na point 10, El Hilal Omdurman kamaliza na point ngapi? 10. Ndio maana nikawapa tahadhari Yanga. Ibenge sio mwalimu wa kawaida. Angalia kundi alilokaa hili. National na Mamelodi, lakini National anafuzu kwa goli la ugenini. Kwa hiyo hii sio timu ya kawaida kawaida. Huyu kocha sio kocha wa kawaida kawaida. Na angalia alivyocheza nao hawa majiant. Kacheza na Mamelodi, kwanza kawapiga wote wawili. Wote walivyoingia Sudan wote kawapiga. Kampiga National, Mamelodi kapata sare pale. Uzembe tu wa makabili lepo. Umeelewa? Na yule midfield wao alikosa penalty. Ndio Mamelodi anapata sare pale ya bila bila. Lakini alikuwa ile mechi afi. Kwa hiyo huyu kocha sio kocha wa kawaida. Ukimwona kocha anawafunga National, anawafunga Mamelodi, huyu sio mwalimu wa kawaida. Umeelewa? Yanga hawakuchukua tahadhari. Sijui umeelewa? Wewe Yanga pamoja na ubora wako wote ushawahi kumfunga mtu wa poti namba 1? Yaani kwenye rank ya nani ya CAF. Timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yanga hajawahi kukutana nao akaifunga. Wewe una ubora gani? Yanga kamfunga National. Misimu 7-8 hii ya uwekezaji. Tunasema hii Yanga bora ishawahi kumfunga National. Ishawahi kumfunga Mamelodi. Ishawahi kukutana na Wydad ikamfunga. Ishawahi kukutana na Experience ikamfunga. Lakini Simba hawa wote kashachapa. Simba hata ulete timu gani? Kaja National namba 1 akapigika kwake kule kule, tukaenda tukatoa sare. Haya, ukija Wydad Casablanca ndo tunaburuzana naye. Tushacheza mechi 4 mpaka sasa hivi. Yeye kashinda 2, sisi tumeshinda 2. Yeye anashinda kwake 1-1, sisi hapa kaja tumempiga goli 1, tukampiga goli 2 bila. Experience tushamfunga. Kwa vilabu vikubwa, na maana Simba it is already make standard. Umeelewa? Simba tayari ameshatengeneza standard ya kucheza na klabu yoyote barani Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba unapoambua timu hii bora, standard hii lazima uwe nayo, kwamba yoyote utakayekutana naye lazima upambane naye. Si umeelewa? Sasa ndio maana sisi wana Simba kule ugenini, sisi hatuna shaka. Yaani mimi sina shaka kabisa, mimi naanza na sare. Tumefungwa bahati mbaya, lakini Simba sisi tunaanza na sare. Akikaa vibaya pale pale kwake tunamtandika.
hii ndio inaitwa faidika na GB 64.
Umeelewa? Ehe, hii ndio inaitwa faidika na GB 64. Akikaa vibaya tunamtandika. Lakini tunaanza na sare. Umeelewa? Kama Al Hilal Tripoli, wewe ufungi na sisi huku tufungi. Ndio Simba ilivyo. Na angalia ukuta ulivyotengenezwa tayari. Juzi wakati nimeenda Bunju, nimeenda kuangalia mazoezi. Umeelewa? Mwalimu anaonekana tena kutumia mabeki wangapi? Masenta beki wangapi? Watatu. Abdurazak Hamza, Che Malone Fondoh pamoja na nani? Na Karaboue Chamou. Si umeelewa? Na inawezekana vile vile juu akawepo nani? Akawepo Chabala Valentino Nouma, chini nani? Kapombe. Kwa upande mmoja wa kushoto, kwa sababu wale jamaa wanainga wao wa kulia ndio msumbufu kishenzi ambaye wamemtoa nani Belouizdad. Umeelewa? Winga wao wa kulia anakimbia vibaya mno, ambaye alikuwa mlisi wa nani, mlisi wa nani wa yule mtoto ambaye alotoka Usma akaenda Belouizdad, nani somebody nani? Yule dogo alowafunga Yanga magoli mawili, kawafunga hapa kawafunga na kule. Umeelewa?
Kwa hiyo ina maana tuna mabeki bora. Hata kama atataka kutumia huku Kapombe, huku nani Kijili, huku Shemalon, huku nani, huku Valentino Nouma, juu yake Chabalala, bado Simba defensive tutakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo mimi sina shaka, sisi tunaanzia na sare, lakini mtani anatakiwa aende akapambane. Akifanya masiala mtani, inawezekana mechi tatu no point no goal.
GB69, tumalize na hili hapa sasa. Tuna